Mtazamaji, kule Laikipia zaidi ya wakulima 200 katika kijiji cha Gathingi wanakadiria hasara baada ya ndovu kuharibu mashamba yao. Kulingana na wakulima hao, hii si mara ya kwanza kupata hasara ya aina hii, huku wengi wakiendelea kuhofia usalama wao. Hilda Kipto na taarifa zaidi.
Leo ni leo.
Ni wananchi waliojawa ghadhabu, ghadhabu inayosababishwa na ndovu wanaoleta hasara,
Na hizo ndovu zimetoka kilomita mingi sana, kutoka Ol Pejeta mpaka Sweetwater ni kama kilomita 12. Kutoka msituni kutoka kukuja Sweetwater ni kama kilomita kama 20 na kitu. Sasa hizi ndovu zimetusubua miaka 2 inaenda. Tunakuliwa mboga, tunakuliwa kila kitu.
wakisalia kulilia usalama wao wanaosema umo hatarini.
Hii area ya Sweetwaters, Jogwine na Mirera hakukuwa na ndovu. Sasa zinaenda mpaka town. Sasa huwezi ukatoka, hata ukiweka na gari town usiku huwezi ukakuja hapa. Pengine sasa uende ukatafuta hawa watu wa KWS wakulete, na ndio hao hawachukui simu.
Mara kwa mara wamejizatiti kutafuta suluhu kutoka kwa shirika la wanyamapori, ila wanadai juhudi zao zimegonga mwamba.
Tukipiga hata simu usiku, watu wa KWS wanatuambia wako pande nyingine. Na kusema ukweli kazi ni mingi, hatukatai. Lakini ni ndovu ya maana ama ni mwananchi wa maana? Juu hata asubuhi watoto wakienda shule wanakutana nazo wanarudi kwa manyumba.
Vilevile wameonyesha kutoridhishwa kwao na ahadi za fidia za hapo awali.
Na wakati wanakuja jazeni makaratasi, sijui kama hiyo makaratasi ndio tu itatucompensate ama ndio tutakula.
Akizuru eneo la tukio, naibu gavana wa Laikipia Reuben Kamuri amekashifu kutowajibika kwa KWS, huku akitaka wakazi wa eneo hilo kushughulikiwa ipasavyo.
Ombi KWS, mimi sitaki kusikia kilio ya mwananchi yote ambaye amekufa kwa sababu ya ndovu, lakini ikiendelea hivi inakuwa kila pahali unapitana tu na ndovu, inaingia mpaka jikoni, inaingia kwa shamba, inaingia kila pahali.
Hilda Kipto, NTV.